Sana TV.
Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna mengi ya kusema kama tulivyopanga kwamba swala itakuwa inaswaliwa saa 7 kamili na ikizidi dakika ni kwa mujibu wa taratibu za nyakati za swala. Kwa hiyo Waislamu tunawaomba wafike mapema msikitini ili waweze kufanya nyiradi zao na wafanye mambo yao mengine, na msikose kusoma Suratul Kahfi kama ambavyo ameagizia na ameieleza sana mwenyewe Bwana mkubwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hujaendelea na ratiba nyingine, ni wataarifu tu jambo moja. Mbele yetu kuna kitu kinaitwa sensa. Hapa kabla sijaja msikitini kumeletwa maswali ofisini kwangu kwamba sensa inafaa vipi katika Uislamu. Sisi tutasisitiza maneno yetu ya mwanzo juu ya kuizungumzia sensa kwamba ni jambo linalofaa na Waislamu wote watoke kwenda katika sensa utakapofika wakati wake. Hakuna sehemu katika Uislamu inayogomea swala la sensa, na anayezungumzia ikiwa ni mwalimu, ni ustadhi, ni shekhe, jambo linaloonesha kwenda kinyume na sensa, huyu tunaweza tukamwona hayuko katika ile safu ya wanazuoni, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza na ameeleza na amefanya mwenyewe masuala yanayohusiana na sensa. Ina manufaa na ina maslaha makubwa katika nchi au katika jambo ambalo linafanywa. Mtume kafanya sensa vile vile. Mtume sallam alipokuwa anakwenda katika vita vya Badri alihesabu watu wake wote, kisha akahesabu nguvu za Waislamu, akaangalia ni nani wanaweza wakakabiliana na adui na ni nani ambao ni dhuafa, ni wanyonge, hawawezi wakakabiliana na adui, na akaangalia ni nani watakuwa wanawashughulikia majeruhi na ni nani watakuwa wanaweza kusaidia mambo ya vyakula na mambo ya maji na kila kitu. Ikajulikana mpaka idadi ya watu waliokwenda katika vita vile ni watu 313, watu 313. Mpaka hiyo imekuwa ni idadi hata wanaosoma soma dua wanaipenda sana kuitumia idadi hiyo, watu 313. Sasa amepataje Mtume sallam idadi hii ya watu 313 kama kufanya sensa? Aljahlu arun wala yarda bihi illa alhimar, ujinga ni aibu kubwa na hakuna anayekubali ujinga isipokuwa punda tu. Jambo kama wewe hulielewe kielimu, waulize fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye kumbukumbu, watu wenye ilmu, watu waliosoma, ikiwa nyinyi hamjui kitu. Yaani Uislamu uko hivi, ikiwa wewe kuna jambo fulani hulijui, hutakiwi kulisemea. Waache wenye kustahiki kusema wasemee. Na kuna nafasi pia ambazo wanazo watu, si kila kitu wanaruhusiwa kusema katika nafasi walizonazo. Kuna mambo mengine yanahitaji watu wenye nafasi za juu zaidi ndio wasemee kwa ajili ya umma na kwa ajili ya maslaha ya umma. Kwa hiyo msikiti wetu huu ulioko BAKWATA hapa tulioita jina Muhammad 6 au Muhammad Sadis, tunatoa agizo kwa Waislamu wote wajitokeze katika utakapofika wakati wote wake, na wala kigegezi chochote kile, kwa sababu Uislamu umeturuhusu kufanya hivyo, na hatusemi au kuagiza ila jambo ambalo ndani yake kuna ilmu na tumeangalia kwa undani. Na kwa nafasi yangu mimi ni mufti, ndio fatwa hiyo nimetoa. Hiyo ndio fatwa hiyo. Ukitaka ziada ofisi ipo, njoo, hakuna wasiwasi. Lakini hiyo ndio fatwa kwamba watu waende katika sensa. Mtume kafanya sensa, ashabu wamefanya masensa, watu wanazuoni wamefanya sensa, hata mitume ya nyuma imefanya sensa. Ilikuwa ikijulikana kwamba silaha ziko kiasi gani, wanyama wako kiasi gani, manani yale ya kuchukulia maji yako kiasi gani. Sensa hiyo, sensa ni maana yake ni kutaka kuwafanya watu au kuifanya nchi ijue jambo ambalo linawahusu wananchi wake, wanahitaji jambo gani, wanataka dawa kiasi gani zitahitajika, wanatakiwa wafanyiwe nini na serikali yao. Kama serikali itakuwa haijui watu wake wako wangapi, watakuwa vipi na makadirio ya kuweza kuwasaidia wananchi wao. Kwa mfano hapa msikitini hatujui tuko wangapi, tutajua namna gani ya kuweza kuwasaidia watu waliokuwa hapa msikitini. Jamani Waislamu, tusiingie katika dhambi ambayo haina umuhimu, dhambi ya kujisemea maneno hali ya kuwa wewe si mjuzi wa jambo lile, kuwasemea maneno hali ya kuwa wewe huna nafasi ya kusemea jambo, huna nafasi. Ili jambo tuliache, Uislamu hautaki vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatoa angalizo na tunatoa agizo wakati huo huo Watu wajitokeze katika masuala ya sensa, kwa sababu sensa inakubalika katika Uislamu. Nimegusa sehemu ndogo tu, lakini nitakapopata nafasi nitakayoishaipanga nitakuja kuizungumza sensa kwa kina, yani katika ile uchunguzi wa ndani sana, nitazungumza sensa kwa undani sana. Hapa leo nagusa tu kwa sababu hatuna muda mrefu sana na wala hatutaki kukaa sana hapa ndani ya msikiti huu. Pia tutataka kumruhusu Mheshimiwa Rais, kama yeye ataona hana shughuli nyingi, anaweza kaendelea na jiradi. Kama atakuwa na shughuli nyingi, basi tunamruhusu, anaweza akatoka kulitumikia taifa. Lakini jingine la pili ni kwamba tumefiwa na shekhe wetu Sheikh Ibrahim Solibari. Sheikh Ibrahim Solibari ni shekhe ambaye ameishi hapa nchini kwa muda mrefu sana, na alikuwa yeye akiwasaidia sana watu katika namna mbalimbali, na alikuwa mtu wa dua vile vile, kuombea watu dua mbalimbali, na Mungu alimjalia kuwa na kabuli, akiomba dua anaitikiwa. Kuna watu wengine hata kama tatu minne, wapi dua haikubali wala jua wala haitikiwi mtu yule, lakini yeye Mwenyezi Mungu alimpa kabuli kama alivyokuwa na kabuli watu waliopita huko nyuma. Kwa hiyo Sheikh Ibrahim Solibari tumemzika majuzi Kisutu hapa hapa, na bahati alipata raia, alikuwa ni raia wa Tanzania. Tuliwashauri watoto wake kwamba huyu asipelekwe kwao Gine, mwache azikwe hapa hapa, kwa sababu kwanza kaisha kuwa Mtanzania, alafu pili kaishawanufaisha sana watu wengi hapa Tanzania kwa mambo mbalimbali yanayohusiana. Alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa shekhe wa ilmu hasa, alikuwa mwanachuoni wa kisawasawa, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na kabuli ya kuomba dua na akakubaliwa katika zile dua zake. Kwa hiyo mtu kama huyo ambaye sisi ni wetu, tukaacha tu, na ndani yake tutakuwa tumemchomeka vile vile shekhe wetu Sheikh Alhadi Omar. Wote hawa wawili ambao wametangulia mbele hapa, Mwenyezi Mungu aghufirie madhambi yao na awarehemu. Na dua hiyo itakuwa inaunganisha vile vile baada ya kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kumwombea Mwenyezi Mungu amhifadhi, aondoshe makero, amuondoshe shida zinazomzunguka, aondoshe fitina za watu, lakini Mwenyezi Mungu ampe mwongozo na taufiki ya kuweza kuliongoza taifa hili liendee katika maendeleo na katika kheri. Na sisi Mwenyezi Mungu atukufirie madhambi yetu na atutengenezee mambo yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.